Kwenye safu za milima iliyopo kaskazini magharibi na inayopakana na nchi jirani ya Azerbaijan, zaidi ya kilomita 600 kutoka mji mkuu wa Tehran, helikopta iliyokuwa imembeba Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Watu wa Iran, Ibrahim Raisi, na watu wengine wanane inaanguka na wote wanapoteza maisha. Mabaki ya mwili wa kiongozi huyo yanapatikana Jumatatu ya Mei 20, 2024 kufuatia juhudi za uokoaji zilizoanza Jumapili ya Mei 19, muda mfupi baada ya helikopta hiyo kutoweka kwenye rada. Ajali hiyo ya helikopta imetokea Jumapili ya Mei 19, 2024 baada ya kiongozi huyo wa Irani na mwenzake wa taifa la Azerbaijan, Rais Ilham Aliyev, kuzindua mradi wa pamoja wa bwawa la Kizi Kalas. Ibrahim Raisi alikuwa kiongozi wa kidini mwenye msimamo mkali. Alichaguliwa kuliongoza taifa hilo la Iran mwezi Agosti mwaka 2021. Na tangu kushika wadhifa huo amesimamia mkazo wa sheria za maadili ya kidini, kuzuia upinzani dhidi ya serikali yake, pamoja na kuibua mazungumzo na mataifa yenye nguvu zaidi duniani katika mpango wake wa kurutubisha madini ya uranium. Kwa mujibu wa katiba, Ibrahim Raisi alikuwa kiongozi wa pili wa taifa hilo la Iran, akimfuatia Ayatollah Ali Khamenei ambaye ndiye mkuu wa nchi na pia ndiye mwenye uamuzi wa mwisho katika masuala yote ya kimkakati. Kwa watu wengi, Ibrahim Raisi aliyekuwa na umri wa miaka 63 na karibu miezi mitano alionekana kuwa mrithi wa kiongozi mkuu wa kidini wa taifa hilo Ayatollah Ali Khamenei ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 85. Ibrahim Raisi, Muislamu wa madhehebu ya Shia, alizaliwa Disemba 14, 1960 katika eneo la Mashhad lililopo kaskazini mashariki mwa Irani, kutoka katika ukoo wa kizazi cha Mtume Muhammad, na baba yake alifariki akiwa na umri wa miaka 5 tu. Alisoma katika shule ya kidini katika mji mtakatifu wa Kishia wa Qom. Ameacha mke na watoto wawili wa kike. Kiongozi mkuu wa kidini wa taifa hilo Ayatollah Ali Khamenei ametangaza siku 5 za maombolezo ya kitaifa. Mapema Jumatatu ya Mei 20, 2024, aliyekuwa makamu wa rais Mohamed Mokhber, jaji mkuu Ghulam Hussein Mohseni Ejei na spika wa bunge Mohammad Bagheri Ghalibaf walikutana katika kikao kisichokuwa cha kawaida. Baada ya kikao hicho, Ayatollah Ali Khamenei akaridhia aliyekuwa makamu wa rais Mohamed Mokhber kuwa rais wa mpito wa Jamhuri ya Kiislamu ya Watu wa Iran hadi hapo uchaguzi utakapoitishwa na kufanyika. Mohamed Mokhber aliteuliwa kuwa makamu wa rais mwezi Agosti 2021, muda mfupi baada ya Ibrahim Raisi kushinda uchaguzi wa urais wa nchi hiyo. Kwa mujibu wa katiba ya Irani, wadhifa wa makamu wa rais ni wa kuteuliwa. Mohamed Mokhber mwenye umri wa miaka 68 alizaliwa Dezful katika jimbo la Khuzestan lililopo kusini magharibi mwa Iran. Ni mhandisi wa umeme na pia ana shahada ya uzamivu ya sheria za kimataifa. Kwa mujibu wa katiba ya Iran, uchaguzi wa urais unatakiwa kufanyika ndani ya siku 50. Ajali hiyo iliyochangiwa na hali mbaya ya hewa imemuhusisha waziri wa mambo ya nje wa taifa hilo Hussein Amir Abdollahian ambaye alikuwa mtu muhimu katika serikali ya taifa hilo. Shughuli za mazishi za Ibrahim Raisi na Amir Abdollahian itafanyika siku ya Jumanne ya Mei 21, 2024 katika mji wa Tabriz na kisha katika mji wa Qom kabla ya kuagwa na waombolezaji katika mji mkuu wa Tehran. Raisi atazikwa katika mji aliozaliwa Mashhad uliopo kaskazini mashariki mwa Irani. Salamu za rambirambi zimetolewa na wakuu wa nchi mbalimbali duniani akiwemo Rais wa Urusi Vladimir Putin na Rais wa China Xi Jinping. Imeandaliwa na Paul Christian Kagenzi na kusanifiwa na Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa habari za uhakika usisahau kulike, kushare, kusubscribe na kucomment.